Daktari Kalonzo Musyoka, the People's Deputy President, Deputy President Rigathi Gachagua, my sister Governor Wavinya Ndeti, viongozi wenzangu, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na watu wa Kathiani, Machakos, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mheshimiwa Mbui, nataka kusema mawili ama matatu, nikisema pole kwa familia ya waziri wetu yote kwa jumla, kwa baba yetu kupoteza baba yetu, na hii ni mapenzi ya Mungu. Hii miaka hiyo yote mimi nilimuuliza pale my brother pale tulikuwa tunakaa Omigo Magara, hiyo miaka hiyo yote huyu baba anaweza kuwa amegonjeka hiyo miaka yote mpaka juzi juzi tu ndio tumesikia kwamba amegonjeka, ndio apate miaka hiyo yote 102. Hiyo ni Mungu kumpa hiyo miaka na tunashukuru Mungu. Kwa hivyo mjitie nguvu. Ya pili ni kwa kanisa. Ningependa kuambia kanisa tuombee nchi yetu ya Kenya vile tulivyosema. Baba Askofu, hii nchi inahitaji maombi sana, na kwa kanisa letu la Protestant naona mumeongea sana, na msijali hiyo bili ikifika Senate, maana naona tu ikikorogwa pale na watu wa Kasongo. Ikifika pale Senate, mimi na mheshimiwa senator wenu Kavindu, bila shaka hiyo naona kama itaona nje, tutaipiga nje kabisa, hatutapitisha. Lakini kwa sababu kuna wale wanasukuma hiyo, sasa maombi inahitajika, na maombi pia inahitajika kwa sababu mimi sijui kwa nini mtu alipewa hiyo jina Kasongo. Sijui kwa sababu kuna huyo mnyama ambaye anafananishwa na hiyo jina, anakuwaga saa ingine anasahau haraka, anakimbia anasahau haraka, na kwa sababu anasahau haraka, yeye ameingia State House na anasahau haraka. Huyu Kasongo anasahau ya kwamba alikuwa ameongea na kanisa ndiye aingie pale, ama namna gani? Hao bishops wote walikuwa wanasema Yesu asifiwe kwa sababu wamemweka kwa president. Kanisa ilikuwa imemuombea, sasa amesahau, analeta regulation ya kanisa. Kasongo amesahau ya kwamba aliongelelea maneno ya housing, aliongelea maneno ya education, free education. Amesahau ya kwamba alikuwa amesema universal healthcare itakuwa free, na kwa hii kanisa sasa hivi hayo yote yako sawa sawa. Tunasikiza ground. Unajua mimi ni mtu wa kusikiza ground. Hiyo yote, hizi program zote zinafanya kazi? Haifanyi. So ndio huyo yotu Kasongo. Kasongo amesahau ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa president, yeye akizunguka nchi yetu ya Kenya, pembe zote za Kenya, akipiga siasa kila mahali. Uhuru anajaribu kumwambia tuache siasa ya haraka ya mapema, anaendelea kupiga siasa. Anaenda Central Kenya, anaenda Rift Valley, anaenda Nyanza, anakuja Eastern hapa, anapiga siasa 24/7 for 5 years. Saa hii wakati hiyo alikuwa na amani, hakukuwa na mtu anampiga. Maombi tunahitaji kwa sababu huyu mtu amesahau ya kwamba serikali itakuja ikipita. Saa hii yeye anapiga watu wakipiga, wakienda kuzunguka kuongea na watu, amesahau. Sasa anapeana vita. Sasa hata si ya maaskari peke yake, maaskari na goons wako ndani. Haitoshi sasa mambo ya askari kupeana amani na kulinda wananchi. Sasa wanaweka goons ndani.
Huyu mtu ni Mungu tu amuonekani. Na ndio sababu tunasema kanisa, we need prayers. Because tuna mtu wa kusahau haraka. He forgets so fast. So ninataka tu kuambia wakubwa wetu hapa, Daktari Kalonzo Musyoka, jitie nguvu. Something good is ahead of us. Na kama Kajiado sisi tunasema Mungu akitujalia hao viongozi wetu watukae pamoja, tulete mtu mmoja, iwe ni Kalonzo Musyoka tumemleta, maana tutalete mmoja, Kasongo anaenda nyumbani, tupate watu wa kumcha Mungu. Piga makofi kama unataka kupiga. Yes. Na msisahau haraka. Huyu baba yetu Kalonzo miaka yake ndio hiyo. Ndio hiyo imefika. Ama nyinyi mnasemaje? Si imefika? Msichoke hata akija kuwatukana hapa my brother Mbui. Msijali. Wacha tumpatie nguvu. Asimame. Wamasai wanasema Kalonzo timu hii ikisema ni hivyo tutampatia mpaka wa mwisho. Na hao viongozi wawili watatu mimi niko na wao. Nitatembea na wao, ndawashika mkono. Mmoja akijaribu kufanya hivi nalete hapo. Mwingine akijaribu nalete hapo, mpaka tulete mtu mmoja. Nasema hivyo kama kiongozi wa Wamasai. So hakuna mahali wataenda, lazima tulete serikali 2027. Si ni hivyo? Tumekubali. Bwana Yesu asifiwe. Mtaogopa ama mtatishwa na Kasongo? Bas, mambo ni ya one. Hiyo agenda najaribu kutuletea, hatutakupatia agenda. Agenda ni wewe uende nyumbani, tutengeneze agenda baada ya wewe kwenda nyumbani. Asante sana.